Huwezi ukaingia mbinguni, haijalishi umehubiri miaka mingi, watu wengi wamekusadiki, watu wengi wamekuamini. Unajua watu wanapoona mnafunga vitambaa, wanapoona mmevua mahereni, wanajua ni hapa Nemba ni washamba. Sikiliza, sikiliza, yule mtumishi alikuwa anatumika kwenye jiji kubwa kule Marekani, alikuwa ni mtu mwenye fedha, alikuwa mtu mwenye jina kubwa, lakini aliamua kuvua mahereni yake, aliamua kutoa lipstiki zake, aliamua kutoa mawigi yake, aliamua kutoa marasta yake, aliamua kutoa manguo ya kubana, aliamua kutoa vimini vyake, akaamua kufunga. Anapohudhuria mahali pa ibada, anakuwa tayari anafunga kilemba kichwani kwa heshima ya Yesu, wala sio kwa heshima ya mwanadamu, kwa mapokeo ya Yesu, wala sio kwa mapokeo ya mwanadamu. Na ndipo Bwana akasema, sasa waweza kutangaza habari zangu njema, unanifaa wewe, ni mtumishi wangu. Hebu sema amina katika jina la Yesu hai. Wote mwenye upendo wa kimungu ndani yake hataona haya kuyasema maneno haya. Bwana alinipa mifano mingi, akasema mwenye upendo wa kweli hatapenda mwenzake aangamie. Na ndio maana Yesu Kristo kwa sababu ya upendo wa agape alikuwa nao kutoka mbinguni, alikuwa tayari hata afe, alikuwa tayari kupigwa mijeledi, alikuwa tayari kutundikwa msalabani, alikuwa tayari kutemewa mate, alikuwa tayari kudhihakiwa, alikuwa tayari kuvuliwa nguo. Kilichomfanya hayo yote atendeke kwake ni kwa sababu ya upendo mkubwa juu ya mwanadamu. Ndio maana maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie apate kuokolewa, atubu, atoke katika utu wa ukale, afanyike kiumbe kipya, awe tayari kwa ajili ya kumlaki Yesu. Mtu mwenye upendo wa kweli ni yule mtu anayemwambia uhalisi. Na Yesu akasema jambo moja la ajabu sana. Anaendelea kusema kwa watumishi wote anaozungumza nao duniani, akasema sikilizeni watumishi wa Mungu. Akasema kama kuna mtu anajua sikumuita mimi, alienda kwa msukumo wa maisha yake, alienda kwa sababu ya tamaa ya maisha yake, alienda kwa sababu anataka heshima, alienda kwenye utumishi wangu kwa sababu yeye ameona maisha yamempiga, maisha ni magumu. Akasema sikiliza, msijipalie mkaa mapema. Akasema ni afadhali usalende, ni afadhali ukabidhi kazi yangu, ni waachie watu ambao nimewaita waliokubali kunisikiliza mimi, kutembea na mimi, kuhubiri cha kwangu, kuongozwa na mimi, kuelekezwa na mimi, kufundisha kila ambacho nimewapa kutoka mbinguni. Hebu sema amina kwa chozo la hai. Anasema mtumishi wetu, lakini kwenye ufalme wangu, kwenye kitabu cha uzima, jina lako litakuwa limeondolewa, hautajulikana tena kwangu, utajulikana na wanadamu. Nikasema Bwana asante. Ndio maana mpaka leo nampigia magoti nikisema Bwana asante kunipa kujua ukweli huu, kunipa kujua uhakika hii. Hebu sema amina katika jina la hai. Bwana Yesu asifiwe.